Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV. Naamini ubu heri wa afya kabisa na bila shaka upo tayari kupokea taarifa nzuri. Hivi unakumbuka mwigizaji wa Tanzania Wastara Juma wakati augue kwa mara ya kwanza na kupatiwa michango na Watanzania kwa ajili ya kwenda nje kutibiwa. Baadaye taarifa zikaja zikaenea kwamba Wastara huwa akisaidiwa akienda nje huwa anaenda kwa ajili ya matanuzi ya raha na burudani, vitu kama hivyo, huwa anaenda kula bata tu na sio kwa ajili ya kwenda kujitibu ugonjwa wake. Sasa wakati tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2018 akiondoka airport Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea India kwa ajili ya matibabu zaidi, miongoni mwa swali aliyoulizwa na waandishi wa habari wakati akizungumza kwa mara ya mwisho, aliulizwa swali hilo na akakanusha kweli kweli na kudai kwamba yeye hajawahi kuchangiwa na Watanzania isipokuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na si hivyo matumizi ya fedha kama Watanzania walivyokuja kuvumisha kwamba huwa anaenda kwa ajili ya matanuzi. Sikiliza na kutazama sehemu ya mazungumzo yake.
Kwanza niseme sijawahi kuchangiwa na Watanzania mimi kama mimi. Ya. Mara ya kwanza nilipoumwa aliyenichangia asilimia kubwa alikuwa ni makamu wa rais, na uzuri kwamba mpaka nafika hospitali nilikuwa nawasiliana naye, na kilichosababisha watu waseme baada ya kufika hospitali kama hivi ninavyokuambia wiki 3, sawa. Inapotokea tatizo kama umefanyiwa operation au umefanyiwa upasuaji wowote kwenye mguu na kwenda sehemu nyingine tofauti ama kurudi nyumbani. Lakini kilichofanyika kwangu baada ya kufanyiwa operation, walisema una uwezo wa kukaa ama una uwezo wa kuondoka, lakini isiyo unaenda mbali. Aidha kuondoka kwako kuwa unaenda kukaa hotelini.
Hiyo ni kutoka kwa Wastara Juma mwenyewe halisi akizungumza uwanja wa ndege kabla ya kuondoka kuelekea huko India. Hivi tabia ya Watanzania kuvumisha vitu ambavyo hawana uthibitisho nao, na hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawahi kuzungumza kwamba watu wazungumze, watu watoe taarifa kwa takwimu, na akitolea mfano kwamba hata wanaosema vyuma vimekaza na wao wachukuliwe hatua. Watanzania wa namna hiyo kuvumisha mambo pasipokuwa na uthibitisho, nini ushauri wako wewe mtazamaji kwa sasa? Mimi ni Ahmad Rashid, bado niko na wewe kwa habari mbalimbali. Kama ulikosa pia taarifa ya Wastara akizungumza kuhusiana na malengo yake ya baadaye atakapopona, ni hapa hapa ndani ya Mwendokasi TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kuachia maoni yako chini ya video hii. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.